Mbona unakuja unakimbia?
Hapana, nilikuwa naye kufika shule.
Na huyo mzazi nilokuagiza yuko wapi?
Nilienda nyumbani nikamkuta baba ameenda kazini, mama hayupo. Mlango ulikuwa umefungwa halafu.
Sasa ole wako, kesho uje hapa asubuhi, usije na mzazi wako. Kakae. Au subiri. Siwezi kukuacha unaondoka hivi hivi. Chukua chaki hapa, naomba nisovie hilo swali ndio ukakae. Haraka. Ndo tayari hapo? Jamani, amepata amekosa? Wewe Sele, sasa hivi umekuwaje? Mbona mwanzo ulikuwa vizuri tu unashika nafasi ya pili, ya tatu, sasa hivi unashika nafasi ya 20 na huko. Eh? Wazazi wako wanatoka saa ngapi kwenda kazini? Asubuhi. Kwani wanafanya kazi gani? Kichaa? Eti wewe Selemani, ni kweli? Aha.
Mwalimu, ni kweli. Anaogopa tu kusema mamake ni kichaa. Anampelekeaga na juisi tunamuonaga.
Keleleni. Aya, nenda kakae.
Ni ngumu kukubali kuwa haya yatapita, yatapita.
Nyie nini hapo?
Huyo amechukua peni yangu. Yule amechukua. Mwalimu, mimi ninazo penseli mbili, nitamwazima moja.
Haya, mpe.
Asante. Haya, basi ndio mwache kupigana.
Ni ngumu kukubali kuwa haya yatapita, yatapita. Mama yangu yuko hai, ila ndo hivyo hajitambui, hajitambui. Ningetamani siku zirudi nyuma, nami nipate upendo wa mama. Oh, mama. Si mchana si usiku, kwangu mama uishi thamani, nakuombea kwa Mola mama yangu we. Mama, I love you, nakupenda hivyo hivyo mama, I love you. Yatapita matatizo mama, I love you, I love you mama, I love you. Mwenzako nakupenda sana sana mama, I love you, I love you mama, I love you mama, I love you, I love you mama.
Ningetamani siku zirudi nyuma, nami nipate upendo wa mama. Si mchana si usiku, kwangu mama uishi thamani, nakuombea kwa Mola mama yangu we. Mama, I love you, nakupenda hivyo hivyo mama, I love you, yatapita matatizo.
Wewe, mimi si nishakwambia uondoke. Naongea na wewe Steven, mimi si nimekwambia uondoke. Kwanzia muda gani nimekwambia uondoke? Mtu gani yani wewe mfanyakazi gani kila siku matatizo, uishi matatizo. Huku dukani kila siku kunitia hasara. Mimi sikuwezi, ondoka. Sitaki nikuone hapa dukani kwangu, ondoka. Nitashinda dukani kwangu peke yangu. Huwezi kunitia hasara mimi kila siku. Mtu gani wewe usiobebeka wewe? Nimekutoa kijijini umechoka. Sasa hivi umeanza kung'ang'aa, una kazi ya kuonga. Naomba uondoke. Ondoka na naingia nikitoka nisikukute hapa.
Sabuni ya unga ipo?
Leo hatuuzi, leo hatuuzi, nenda.
Utanikumbuka kwa wema niliyokutendea, japo utambui umuhimu wangu. Ukikiona cha nini wenzako wanawazo atakipata lini? Oh, maisha ni msukosuko, leo kwangu, kesho kwako. Na naona wateja wanakuja wanarudi. Oh. Wateja isi naona wamenizoea mimi, hata kuja waje. Alafu hapa hujafunga kwa ndani hivi. Kuna majambazi siku hizi. Nani? Nani karibu. Wataka nini?
Asante vipi? Nataka super glue nitapata?
Super glue ipo, ngoja nimhudumie. Ngoja nikupe.
Toka bwana. Afu si nishakwambia uondoke hapa.
Yeye vipi mbona sielewi?
Si nishakwambia uondoke. Mimi ndo mwenye duka. Achana na huyu.
Umesikia sasa mteja kanichagua mimi jamani.
Karibu mwana.
Nisaidie super glue.
Toka bwana.
Nisamehe. Vitabu vya dini vimeandika samehe 7 mara 70, wewe ndo kwanza.
Mbona umechelewa kurudi?
Siku zote si ndo muda naorudi mke wangu. Alafu mimi naongea na wewe unaochezea simu.
Sasa jamani, sina kusikia unachoongea. Kwani lengo si ni kusikia wewe unachokiongea?
Hebu acha hiyo simu kwanza. Acha hiyo simu.
Alafu mume wangu, kuna jambo nilikuwa nataka nikushirikishe.
Ah, ongea na kusikiliza.
Utalikubali?
Ongea mke wangu nakusikiliza.
Maana sasa unaniambia nakusikiliza, alafu nakwambia unanipuuza. Mimi sitopenda hiyo hivyo.
Ongea mke wangu nakusikiliza.
Nilikuwa naomba huyu mtoto tumstopishe shule. Sasa ndo nini hivyo? Mimi nimekuomba nikushirikishe jambo umekubali. Sasa hivi nakwambia unaniangalia hivyo maana yake nini? Ah, yaani wewe hata sijui upoje. Kila nikitaka kukuambia mambo yangu, yani unanipuuza. Sasa mimi nitakwambiaje ukiwa katika hali hiyo? Na nakwambia hivyo mimi nina maana yangu, nisikilize kwanza ndo uniangalie hivyo unavyoniangalia. Mume wangu, mimi nasema hivyo kwa sababu nina mawazo mazuri tu. Hebu angalia. Tunatumia ada kubwa sana kwa yule mtoto. Alafu isitoshe asubuhi tunamsumbua, ni mtoto mdogo maskini, anahitaji kupumzika, lakini tunamwamsha, mara umgongee. Na ukimgongea unatumia muda mrefu kwa sababu anakuwa amechoka mume wangu. Alafu hivi wewe huoni kama yule mtoto shule yenyewe hapendi? We mtu unamwamsha, anajua kabisa ni wajibu wake kwenda shule.
Lakini unamwamsha, we Sele, we Sele, mara 4 si mara 5 huko ndo anaamka na kujiandaa kwenyewe anajivuta. Mume wangu, hata hilo ulioni mpaka mimi ndo nikwambie. Alafu watu wasiosoma siku hizi ndo wana pesa mume wangu. Hivi we huoni? Mimi nasikiaga Tabalesa sijui aliishia darasa la 3, lakini unaona pesa alizokuwa nazo. Pesa katushinda hata sisi. Wewe unafikia mume wangu Bakhresa kwa pesa? Eh? Sasa wewe huoni mume wangu mpaka nikwambie jamani? Huyu mtoto mwenyewe shule hataki, ni vile tu hawezi kukwambia kwa sababu wewe ni baba yake. Ila mimi alishawahi kuniambia. Mangu nisikilize basi, mbona kama unanipuuza? Mimi ni mkeo. Eh?
Endelea na kusikiliza.
Mungu, mimi mtoto nampenda sana. Nampenda kuliko unavyofikiria. Na namjali mume wangu, mimi mtoto mimi namjali. Na naumia. Kwa nini tumwamshe mtoto asubuhi aende shule mume wangu, lakini wakati yeye hataki? Kama anataka kufanya biashara tumfungulie. Unaomba usimlazimishe mtu kitu ambacho hakitaki mume wangu. Yatatokea puani. Ndio yale yale mtoto tunamtafuta siku nzima kama mataira. Tunakuja kumpata eti anarudi taratibu usiku. Anataka shule huyo? Ah, mimi nakuuliza mambo mengine anajionyesha anataka shule huyo mume wangu. Sema wewe. Afu unamuuliza, aka hana hata wasiwasi. Kweli mtoto anayependa shule kabisa anakuwa vile alivyokuwa huyu mtoto? Hapana mume wangu. Ninaomba hilo swala tulifikirie kwa kina. Au unaonaje mume wangu?
Sawa mke wangu. Nakuelewa, nakusikiliza vizuri. Kwa upande wako uko sawa. Ila kwa upande wangu mimi nipe muda kidogo. Nitakujibu mke wangu.
Haya. Kama utaamua kunisikiza mimi mke wako kipenzi, sawa. Lakini kama utaamua kusikiliza upande mmoja, sasa jamani, mke wako sina kusemesha, mbona upo hivyo? Ndio umenuna. Cheka basi. Cheka.
Vipi mwanangu? Mbona mnyonge hivyo?
Mama, nikuulize kitu.
Ningetamani siku zirudi nyuma, nami nipate upendo wa mama. Oh mama, si mchana si usiku, kwangu mama uishi thamani, nakuombea kwa Mola mama yangu we. Mama, I love you, nakupenda hivyo hivyo. Oh, mama, I love you, yatapita matatizo. Oh, mama, I love you, I love you, mama, mama, I love you, mwenzako nakupenda sana mama, I love you, I